Wanawake makatili waliowahi kutokea duniani. Mimi naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kuungana nami kila siku kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata makala na habari nzuri mbalimbali kama hizi. Kila mtu anafahamu wanawake ni watu muhimu katika maisha yetu, na ni kutokana na taswira yao ya ukarimu, wapole na watu wanaodhaniwa hawawezi kufanya matukio ya ajabu ama matukio ya kinyama na matukio ya kutisha kwa mtazamo wowote ule, kutokana na jinsi tunavyoishi nao na namna walivyo na woga, na hawaonekani wakifanya matukio ya uhalifu kama ilivyo kwa wanaume wengi duniani. Na tukigusia wanawake wahalifu, weka akilini mwako kama ni mauaji ya kinyama na matukio mengine yasiyo ya kawaida, inakubidi uweke akilini mwako kuwa watu kama hawa wapo mpaka leo hii na wanaishi. Na leo nakuletea listi ya wanawake watano wahalifu ambao wameshawahi kutokea katika historia na kuitikisa dunia kutokana na uhalifu waliowahi kuufanya na matendo yao ya kinyama yasiyo na utu wala ubinadamu. Anaitwa Diane Down. Ni mwanamke kutokea Marekani anayetajwa ni miongoni mwa wanawake makatili sana kuwahi kutokea katika historia ya dunia, na inaandikwa amewahi kufanya matukio kadha wa kadha. Tukio lake la kwanza lilikuwa la Mei mwaka 1983, na tukio hili ndilo lililoupa mshtuko ulimwengu na kuacha watu wengi mdomo wazi. Kiumbe huyu hatari inaelezwa kuwa alikuwa ana watoto watatu. Alijaribu kuwaua watoto wake hao wa kuwazaa. Taarifa zinasema katika jaribio hilo alilojaribu kutaka kuwaua watoto zake hao watatu, alifanikiwa kumuua mtoto mmoja pekee, huku wengine watoto wawili akiwajeruhi vibaya mno. Unaambiwa baada ya kutekeleza unyama huu, mwanamke huyu alikamatwa na polisi wa Marekani kwa ajili ya mahojiano maalum. Mwanamke huyu aliwaeleza polisi kuwa kuna mtu alijaribu kuiba gari lake kinguvu, kisha akampiga risasi binti yake. Na ukizingatia mauaji hayo na majeraha hayo aliweza kuwapa watoto wake wa damu, lakini baadaye aliwapeleka watoto wake wawili hao waliobaki hai katika moja kati ya hospitali iliyokuwa karibu na maeneo hayo. Waswahili wanasema ukweli utabaki kuwa ukweli. Inaelezwa kuwa kipindi alipokuwa akitekeleza tukio hilo la kinyama, kuna mtu alibahatika kushuhudia, ambapo baada ya kutoa ushahidi wote mahakamani namna tukio hilo lilivyoweza kutokea, Diane aliweza kupatikana na hatia, alifungwa kifungo cha maisha gerezani. Mtu wa pili ni Jenny Jones. Huyu ni mwanamke mwenye asili kutokea Marekani katika jimbo la Texas, ambaye alikuwa na taaluma ya uuguzi na kibali cha uuguzi alikuwa nacho. Kama ilivyo katika nchi nyingi za Afrika, muuguzi lazima aidhinishwe ili aweze kutibu ama kutoa matibabu kwa mgonjwa. Lakini uhatari wa mwanamke huyu unakuja pale ambapo alihusika katika mauaji ya vichanga zaidi ya 60 pamoja na watoto waliokuwa chini ya uangalizi wake. Na hii iliweza kutokea kipindi cha miaka 1970 na mwaka 1980. Mauaji hayo yanaelezwa kutokea kutokana na kuwa mwanamke huyu alikuwa akiwachoma watoto sindano zenye dawa kali, ikiwemo dawa aina ya heparin. Mwanamke huyo kutokana na kuwa ni muuguzi aliweza kujikita zaidi katika kutoa huduma kwa watoto na kuwatibia magonjwa yao. Watu wengi sana waliweza kumwamini kuwa anawajali watoto na kuwahudumia vizuri watoto hao kwa kiwango cha juu. Hapana, kumbe haikuwa hivyo kabisa katika mazingira ya uhalisia katika matibabu yake. Matendo yake bila shaka yamekushtua na kukuacha mdomo wazi. Lakini baadaye mnamo mwaka 1984 mwanamke huyu alipatikana na hatia na moja kwa moja alihukumiwa kwa mauaji pamoja na kuwasababishia majeraha watoto. Mtu wa tatu ni Erna Petri. Huyu alikuwa ni mwanamke wa Kijerumani ambaye alikuwa ni katili sana na muuaji, ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1920. Alifanya tukio la kinyama na la kushangaza zaidi. Miongoni mwa tukio lililowashangaza wengi sana aliloweza kulifanya mwanamke huyu, wakati mmoja akiwa njiani kuelekea nyumbani kwake akitoka kazini, aliwakuta watoto sita pembezoni mwa barabara. Aligundua kuwa watoto wale walikuwa wametoroka katika kambi ya mateso na kambi ya mauaji ya Sobibor. Alichokifanya ndicho kilishangaza sana ulimwengu. Aliamua kuwachukua watoto wale wote na kuwapeleka nyumbani kwake. Kisha akawapikia chakula kizuri, akawapa chakula cha kutosha, wakala wakashiba. Lakini baada ya kumaliza chakula, aliwatoa watoto wale wote nje na kuwapeleka katika kichaka kilichokuwa karibu na nyumba yake. Kisha akawaua wote kwa kuwapiga risasi. Hata hivyo, Petri baadaye akapatikana hatia ya mauaji, alihukumiwa na serikali ya Kijerumani. Mtu wa nne anaitwa Johanna Aluta. Mwanamke huyu alizaliwa nchini Ujerumani mnamo mwaka 1920 na aliwahi kuwa katibu wa chama cha Nazi. Nadhani watu wengi wanakifahamu. Ndicho chama alichokuwepo Adolf Hitler cha nchini Ujerumani. Inaeleza kuwa mwanamke huyu ukatili wake alikuwa anawalenga zaidi watoto waliokuwa na asili ya Kiyahudi. Katika matukio yake ya kinyama, watoto wengi wadogo walikuwa wakimpenda sana na kumwamini kutokana na alikuwa akiwapa zawadi mbalimbali kama vile chocolate na nyingine nyingi wanazopenda watoto. Lakini inaeleza kuwa baada ya kuwakusanya watoto wengi, Aliwaua kwa kuwapiga risasi. Tukio lingine la kinyama alilowahi kulifanya mwanamke huyu ni kwamba aliwahi kufika katika hospitali moja ambayo ilikuwa ina watoto wengi wenye asili ya Kiyahudi. Alifanya unyama usio unyama wa kawaida. Alimrusha mtoto mmoja kati ya watoto wale wenye asili ya Kiyahudi kutokea juu ya gorofa kupitia dirishani hadi chini. Mwanamke wa tano ni Annie Dorsey. Nakamilisha orodha hii ya wahalifu wanawake watano ambao wameshawahi kutokea katika historia ya dunia ni mwanamke kutokea nchini Marekani. Mwanamke huyu alikuwa akifahamika kwa majina mengi, lakini miongoni mwa jina lililomuelezea zaidi ni jina la Black Widow, yaani mjane mweusi. Mwanamke huyu alikuwa ni hatari sana kiukweli, huwezi kuamini ukielezewa, na inaelezwa kuwa aliolewa na wanaume wanne na wote aliwaua kwa kuachilia sumu ya panya kutokana na sababu mbalimbali alizokuwa nazo yeye binafsi, ikiwemo akigundua mumewe kamsaliti, na wengine waliweza kuuawa kwa kuwa walikuwa ni walevi wa kupitiliza. Mwisho kabisa, inaelezwa kuwa mwanamke huyu alikiri kuhusika na mauaji hayo mnamo mwaka 1954 na ni baada ya mume wake wa tano kufariki dunia katika hospitali moja ndogo iliyoko katika mji wa Oklahoma. Kutokana na hayo, ilikuja kubainika kuwa mwanamke huyu alihusika pia katika mauaji ya dada zake wawili, watoto zake wawili, mama yake mzazi pamoja na mama mkwe wake. Hata hivyo, baadaye mwanamke huyo alipatikana na hatia akaweza kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1954, na hiyo ndiyo ilikuwa listi ya kipekee ya wanawake makatili kuwahi kutokea katika ulimwengu wa dunia. Lakini kuna uwezekano bado hadi hivi leo kuna idadi kubwa ya wanawake kama hawa duniani, licha ya kuwa imekuwa ni ngumu sana kuwabaini. Swali kwako mdau unayefuatilia makala za ZaleoTV, unadhani ni nani katili zaidi kati ya hao wanawake hapo juu ambao nimeweza kukutajia? Usiache kuandika komenti chini ya video hii, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Langu jina mimi naitwa Jimmy Godfrey, na kutakia siku njema. Panapo majaliwa tutakutana tena katika makala nzuri kama hizi.